The licensing board ile inapatia na license ya factories kujengwa zile private, waangalie hizo factories kama ziko na majani chai, ziko na shamba, si kuja alafu wang'ang'anie ile tea oro chai yetu ambao tumeshapanda kama KTDA. Tungeuliza Tea Board of Kenya iangalie hiyo maneno, waangalie kama hao watu wako na chai au hawana, kwa sababu wakiendelea kuchukua chai sasa inaumiza KTDA factories, kwa sababu cost of operations itakuwa juu kwetu kwa sababu ya volume. Blind testing na scientific testing na ile ambao tuna test tukiangaliana, tunauliza wale ambao wanaangalia hii maneno ambao ni IATA iko huku pale Mombasa. Tunataka sisi kama country mzima, hata watu wenzetu kutoka factory zingine 71, tuwe na codes. Instead chai iandikwe Kiamokama, lazima iandikwe code fulani, ili iwe blind testing without knowing which factory it is.
Hawa watu hawana pesa, hawa wakonde ajabu sana katika mifuko yao, kwa sababu zile pesa wanapata kwa allowance ni shilingi 12,000 mama. Tunalipa mpaka tunalipa housing levy ya serikali 2.5%. Tunalipa taxes, sio kama zenu asilimia 16, yetu ni asilimia 35. Pesa ambazo tunapatiwa ni majina tu, wakurugenzi, watu wenye ni vitambi, hamna kitu hapo.